Jumatatu hii kupitia Instagram, Mange Kimambi ameshare taarifa hii ama story hii kuhusiana na mfanyakazi wa Zamaradi TV anaitwa Maggie, ni director. Sasa huyu Maggie analalamika kwamba hajalipwa ujira wake kwa takriban miaka 2, pesa kama milioni 20 hivi anadai kwa mujibu wake. Sasa Mange akaandika hivi hapa. Sasa issue iko hivi, huyu jamaa anaitwa Maggie, profession yake ni director, alianza kufanya kazi kwa Zamaradi mwaka 2020. For the first year ya kufanya kazi alikuwa na mkataba na alilipwa. After one year Zama hakurenew mkataba wake, ila walikubaliana aendelee na kazi na ataendelea kumlipa, ila ndo kama hivi sasa for the last 2 years Zama hajamlipa hata sumni director wake. Huyu kijana ndio director wa vipindi vikubwa vya Zamaradi. Huyu ndio director wa kipindi cha Single Mamas na kipindi cha Paula na Kajala Behind the Gram. Imagine director ambaye ndo anamfanyia kazi kubwa hivyo, Zama hamlipi hata sumni. Sasa huyu kijana last week baada ya majukumu kumbana sana, akaona aweke bond laptop ofisi ili apate hela za kujikimu. We ndo imekuwa balaa kwa Zama na mmewe, wanamdai laptop yao. Imagine mtu anaodai over 20M, ila Zama na mmewe ndo wanajiona kama wao ndo wamekosewa. Zama akamblock kijana everywhere baada ya kuona kijana anadai sana pesa zake, yani utapeli. Huyu kijana leo kafanya interview na sisi, na wafanyakazi wangu wananiambia kuwa mwishoni mwa interview kijana kapigwa simu na mkuu wa kituo cha polisi Kawe, kaambiwa na akaripoti kesho. Itakuwa ni baada ya mimi kuweka ile post Insta, then Zama akakimbilia polisi. Imagine kijana wa watu mshahara hajalipwa for 2 years, anafanya kazi bure, ana direct vipi vipindi popular, ila hata senti moja Zama hampi, halafu yeye ndo atakayetiwa ndani. Hapo ndo ujue rushwa ni ilivyo tatizo Tanzania. Na huyo sio mfanyakazi wa kwanza wa Zamaradi alileta malalamiko ya kufanya kazi miezi mingi na halipwi kitu. Zama hakujipanga at all na hii TV. Ana big ideas ila hana pesa nyuma ya kupush those ideas. Matokeo yake anafanyisha watu kazi bure ila yeye ndoto zake ziende. Wakilalamika kama hivi anahonga polisi, vijana wanatiwa ndani. Hebu msikilize huyu mume wa Zama, hiyo slide ya mwisho. Hataki hata kusikia issue ya kijana kudai pesa zake, anamtishia tu maisha. Huu ni uonevu uliopitiliza. Voice note za mume wa Zama ni dakika 6, ingia kwenye app kusikiliza yote. Okay, so zingine kama alivyosema ziko kwenye application. Sasa Zamaradi amejibu hizo shutma. Ameanza kwa kuweka screenshot za hizi hapa za WhatsApp. Sasa hapa anasema hakuna shot nyingine kweli, shot za kutembea sikushoot pale madam, labda nibadilishe kidogo nichanganye matukio. Zama anamwambia angalau changanya matukio. So hii ni August 24. Umemaliza cha matukio? Maggie anajibu naimalizia madam. Sasa hapa inaonyesha kwamba you block this contact, tap to unblock. So amemblock. Okay, sasa anatumiwa message in Thursday, anaambiwa Zama anatumai upo vyema, nimejaribu kukupigia kutaka kujua ni nini shida unipokelee simu. Kikubwa hakuna kitu tunaweza kupambania duniani kama amani. Nilikueleza changamoto yangu na ndio imenifanya kuweka laptop kwa mtu ili kutatua changamoto yangu na sio kuzuia kitu chochote cha kwako. Na kama ingekuwa hivyo, kwa nini nisifanye kwa vitu vingine? Napambana nipate hiyo fedha ili nirudishe hiyo laptop, na kama pia unaona nastahili kufanyiwa hivi vitu vinavyoendelea kwangu, alhamdulillah madam. Jumanne akamwambia habari za majukumu boss, Ijumaa hiyo saa 12:22 jioni. Habari za majukumu boss, laptop nimeshachukua nayo, ila naomba kabla sijakabidhi kwako nahitaji Zamaradi TV nilipe malipo yangu ya mwezi kwa kipindi chote nilichofanya kazi bila kulipwa, ambapo sasa okay, sasa hii ni Monday tarehe 7 August, ameweka mchanganuo hapa. Madam, habari za leo, tunarudi leo boss, tuna deni ambalo nilimwahidi jamaa tukirudi tunampatia. Sony jumlisha Gimbo 150,000 mara 7 milioni 1.5, tulilipa milioni 1.5, deni 900,000. Pad light 20,000 mara 7 140,000, toto milioni 140. Akamjibu hii ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Madam za muda nakukumbusha ile hela maana huku nasumbuliwa sana. Zamaradi akajibu na sijatoka leo siku kuu mapema, kesho tutawapa. Alafu behind the gram imeshaanza kueditiwa. Okay, so huku amemtumia namba ya mtu Nasra huyo Voda, sawa, muda sio mrefu. Shukrani sana madam, ameniambia amepokea, so kalipwa pesa yake yule aliyekuwa anadai. Hapa anamuuliza nilituma ulipata? Madam za leo nimepokea hela, asante nimeshalipa. Madam za leo nimepokea hela, asante nimeshalipa. Kamtumia promo Single Mamas hapa. Maggie tena anamtumia madam za leo nimepokea hela, nadhani nishaisoma. Alafu hapa nimeshatumia haijakaa vibaya, twende nayo. Okay madam, yes Maggie, nakukumbusha ile jambo langu madam. Okay, so hapa Zamaradi anamjibu nakumbuka, ndio hili nimeliweka huku leo mpaka nimeshindwa kufika ofisini, Nilikuwa nahangaikia, maana ndio yote hadi ya vifaa. Kuna sehemu kuna hela yangu nyingi naisubiria, naona hata leo imechelewa kutoka, ila acha nikupiganie. Okay, siku nyingine hii anamwambia madam za asubuhi na kukumbusha ile jambo langu mama. Alafu Zamaradi anamjibu sijali babangu na kukumbuka. Siku nyingine tena hiyo habari madam, naomba leo tupange episode ya pili Single Mamas. Okay, hapa anamjibu Mungu, mdogo wangu vumilia mpaka Jumatano tutakuwa tumepata hela, ongea naye atuvumilie pia Jumatano tutakamilisha swala la nyumba inshallah. Okay, huku ni matumizi ya gharama za hivi vifaa. Live camera 5 kila moja 50,000 na kwa 250,000, wireless transmitter 150,000 per pair, zinatakiwa 2. Okay, alafu Mark 3 na lenzi hizo 100,000, screen recorder 50,000, intercom 5 20,000 per pair 100,000, drone 150,000, headlight 2 50,000, lapel double 40,000, gimbal. So unaona hizi gharama hizi kwa wale ambao wanafikiria kwamba production ni kitu rahisi, nadhani wakati tunaendelea na hii story bila shaka unaona kwamba production ya TV gharama yake ni kubwa sana. So ukiona mtu anamiliki ya TV station, it's not a joke, sio? Huku vile vile hapa anamjibu ni hela nyingi sana hiyo, ni nini na nini. Mziki last time tulilipa 150,000, sasa hivi inakuwaje 350,000? Na kamera tunachukua za kawaida sana, inakuwaje zinafikia 1.3? Tofauti iko wapi Megi? Nifafanulie maana hiyo hela sina. So kwa mujibu wa hiki ambacho Zamaradi amekiongea ni kwamba hizi gharama ambazo aliandika ambazo jumla ni 1,650,000, mziki ni DJ na DJ ni 350,000 jumla yote. Kwa hiyo Zama hapa anahoji kwamba well, mbona gharama zimekuwa nyingi sana? Ndio maana nikakwambia kwamba production ya TV si mchezo. Sasa hizo nilizokuwa nakusomea ni screenshot za conversation za WhatsApp kati ya Zamaradi na huyu kijana. Kwenye caption sasa Zamaradi ameandika part 1, sikuwa na sababu ya kujibu hili, lakini kwa sababu limehusisha brand yangu nitaliaddress kama lilivyoletwa kwa heshima ya tunaofanya kazi pamoja. Moja, kwanza hakuna mtu anayeweza kufanya kazi kwa mtu miezi 24, miaka miwili bila kulipwa na akaendelea kufanya kwa moyo. Kama ni mimi tu alinitegemea, aliishije? Alisurvive vipi? Kiufupi ukweli uko hivi, huyo hakuwa mwajiriwa wangu ila ni mfanyakazi huru, na ndio maana alikaa kwa amani zote. Ukipita kwenye peji yake utathibitisha hilo, maana ana clip za Clouds, za Coca-Cola na kitambaa cheupe na nyingi nyingine, harusi za watu na kadhalika. Ikiwa ni mimi tu nimemwajiri, iweje nikubaliane na hilo? Yeye kutoka kufanya kazi za wengine bila kusemwa. Kiufupi yeye alikuwa the worker na kijiwe chake kilikuwa ni Zamaradi TV. Lakini pia kwa nini akubaliane na kutolipwa na bado akadeliver? Ukweli hauko hivyo, alikuwa anapewa kwa jinsi anavyofanya kazi na sio kinyume na matakwa yake. Ndivyo tuliishi. Jiulize, mwezi wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, mwaka unaingia, mara mwaka mwingine wa pili mtu yupo tu halipwi, hali ya kuwa ni mwajiriwa na haondoki. Ina maana hata sumu ni kweli, na anakuja kwa raha zote inapomhitaji. Kwa nini asilalamike kipindi hicho? Kwa nini alalamike atunge madai baada ya kufukuzwa? Milioni 19 na udai ni ya nini? Na mbona hakuwahi hata kuigusia kabla, ndio kwanza anaisikia baada ya kumsimamisha? Kiufupi, he never saw this coming, sababu nilimthamini sana mpaka aka feel entitled na akaniweka kwenye position ya siwezi bila yeye, kwa kuwa kila kitu muhimu na cha kuonekana nilikiaddress kwake, na ndivyo alivyokuwa anataka. Pamoja na utendaji kazi, kitabia hakuwa mzuri, lakini nilivumilia na kuishi naye kwa upendo mpaka niliposhindwa. Hivyo hii ni reaction baada ya mimi kumsimamisha kazi na kutojihusisha naye kabisa, ambayo hakutegemea, sababu alijiamini sana. Na zaidi ameshtuka baada ya kuona kile kifaa cha ofisi laptop nahitaji kuchukua, ambacho huwa kinamsaidia kwenye kazi nyingine. Imekuwa ghafla ananidai milioni 19. Mbili, kuhusu mkataba pekee niliwahi kuingia naye ni hii. Anaendelea sasa kwenye part 2. Part 2 inasema kuhusu mkataba pekee niliyowahi kuingia naye ni 2020 mpaka 2021 nilivyokuwa online, ambayo hakuwahi kupita mwezi hajalipwa. Nashukuru amekiri. Baada ya mkataba kuisha nilimwacha huru, sababu nilisimamisha ofisi kwa muda, hivyo sikutaka kumfunga mtu, na aliendelea na shughuli zake nyingine zisizonihusu kama kawaida. Nilichokuwa nafanya ni kumuita tu nilipomhitaji na kumaliza naye kwa siku husika, tena zaidi kazi za kibalozi, maana sikuwa na kazi nyingi, ikitokea kwa mwezi labda mara moja. Interview nilisimamisha sababu nilikuwa naelekea mainstream, hivyo nikafocus na investment ya huku. Baada ya kutoka online na kwenda mainstream ndipo aliporudi, Na bado mimi na yeye ndani ya miezi mitatu ya mwanzo hatukuwa na mkataba bado, lakini ndani ya kipindi hicho haikuwa bure, nimesha solve shida zake nyingi sana. Kinachotokea akiwa na shida ananiambia na namtimizia kama ubinadamu unavyotaka. Na ninapokuwa nimebanwa namwambia sitaweza, maana nadili na watu sio chini ya 30 na wote na solve mambo yao kwa nyakati tofauti. Hiyo aliyoulizia kwenye message ni msaada wa kodi ya nyumba ambao aliomba na nikampatia, na ndio message ya kushukuru ameituma ambayo nasikitika kwako hajaionyesha. Tatu, kuhusu kumblock, sijamblock sababu ya kudaiwa. Nimemblock sababu nilimsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu mara kadhaa na kukosa ushirikiano na wengine na kulalamikiwa kwa tabia nyingi zisizopendeza. Nilimuonya zaidi ya mara tatu tena kwa kikao na mwingine mara nyingine, na mwisho ni Jumanne nilimsimamisha rasmi kufika ofisini. Na baada ya kumsimamisha niliamuru atolewe kwenye magrupu yote ya ofisi, na nikaamuru atolewe kwenye magrupu yote, na nikaamuru laptop ya ofisi aliyokuwa nayo yeye kikazi irudishwe ofisini, sababu si miongoni mwetu. Kitu kilichomshtua, maana ndio inayomsaidia hata kwenye kazi zake za nje. Alikuwa mfanyakazi huru, na zaidi message alizokurupuka nazo za madai ambayo siyafahamu amezituma Alhamis na Ijumaa kupitia iMessage, wakati kabla ya hapo aliahidi kurudisha laptop kupitia mume wangu aliyempigia, lakini ghafla akabadilika na kutuma hizo message Ijumaa, na mimi nimemblock Jumanne kabla hizo message. Hivyo kusema nimemblock kwa sababu ya kudaiwa ni uongo. Nilimblock sababu siku hii hapa ni part 3. Anasema nilimblock sababu kutaka kujihusisha naye kwa chochote baada ya mengi, pamoja na kuishi naye kama dada na mdogo mtu. Tatu, hapa katikati nilienda naye Dubai kwa ajili ya kufuata vifaa vya production. Kabla sijasafiri naye kufuata vifaa, kwa siku tulikuwa tunatumia sio chini ya 800,000 kama tuna production kubwa. Kuanzia mwezi wa 5 tulipozindua mpaka juzi nilipokamilisha vifaa, tulichokuwa tunafanya ni kukodi baadhi ya vifaa na kuwalipa kwa wiki au mwezi. Ni kawaida kwa maofisi kulipa baada. Nilichoshangaa ni yeye kuchukua baadhi ya message za kunikumbushia watu wa vifaa na kukata nusu kisha kuportray kama jambo analonidai, kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Kama ana message inaonesha zama kwa sasa imefika hata milioni 2 deni angeonesha, lakini hamna anachofanya, anachukua za production. Yeye ndo nilimpa jukumu la kufuatilia na ndio alikuwa akiniletea bili zetu. Sasa akakata message ya bili, ameziweka kama vile ndizo alizokuwa ananidai. Nilijua ni nyoka, lakini sikuwahi kujua kama namna hii. 5, yes, nimemfungulia kesi sababu nahitaji laptop ya ofisi ambayo haikuwa na maana yeye kukaa nayo tena, sababu hafanyi kazi zangu. Na mara ya kwanza alikubali atairudisha, lakini ghafla akabadilika. Alhamisi na Ijumaa kama alikuwa ananidai, kwa nini Jumanne hiyo asitume message kusema nipe pesa yangu, ila alikubali atairudisha? Badala yake kakaa siku mbili mbele, katunga ushetani, ndio anakuja message strange ya madai. Ameitafutia sababu na kuitengenezea ajenda kwa kuja na deni la milioni 19. Nitakuwa na wazimu kiasi gani mtu ananidai milioni 19 ambaye nina uhakika nina amana yake nimsumbue kwa sababu ya laptop? Nimedai sababu najiamini, na hapa ni kweli na RB yake na ninamtafuta sababu anataka kudhulumu mali yangu tena kwa njia mbaya zaidi na kunichafua ili aendelee kukaa nayo. Niliishi naye kwa upendo mkubwa na kumweka karibu bila kumwekea mpaka wa mfanyakazi na boss. Ndivyo navyoishi na wote. Inaendelea. Amekuja kumalizia na pati ya mwisho, pati ya 4. Anasema mwisho kabisa, niliishi naye kwa upendo mkubwa na kumweka karibu bila kumwekea mpaka wa mfanyakazi na bosi. Kilichotokea, alifeel entitled na kuanza kukanyaga wengi. Ni mtu wa mamlaka na kupenda kuamrisha watu muda wote. Kiburi kupitiliza, hana heshima na wengine, kiasi ilianza kujenga matabaka ofisini kwa kila mtu kuhisi nampendelea, maana anafanya vitu wazi na sichukui hatua zaidi ya kuongea naye pembeni kumkanya. Bila kusahau kujiweka juu na kuvunja nguvu wengine, na yote yameletwa na hofu. Hofu ya kuhisi kuna nafasi yake inachukuliwa ilimtawala baada ya watu kuongezeka kiasi cha kuharibu kazi nyingi. Alikuwa na uwezo hata ofisi kitu kisiende ili tu mtu mwingine aonekane hawezi. Nimeona sio mtu naweza kwenda naye safari moja na nimemsimamisha kufika ofisini. Na ndio hayo yote yametokea, kaona solution ni kunikomoa. He believes amenikomoa, which niseme tu ameishibisha nafsi yake na ni kawaida yake, maana hii sio mara ya kwanza kupeleka vitu vya ofisi hata confidential nje. Alishafanya kwenye clip ya Behind the Gram ambayo haijatoka, akaichukua na kuipeleka alipopeleka. Hii ni hadithi yake leo. So nilitegemea hili hata wakati nafanya maamuzi, japo sikutegemea kusukwasukwa uongo. But tayari alishawapigia simu baadhi ya wenzio ofisini na kuambia anaenda huko alipoenda, na wameniambia. 6, Nasisitiza hanidai chochote zaidi ya mimi kumdai laptop ambayo anaisukia sukia uongo aweze kubaki nayo, na hakuna mtu anayeweza kudai sehemu miaka 2 akawa hivyo alivyo yeye. Kifupi, hii haitanizuia kudai cha kwangu, kesi itaendelea na sheria itaamua. 7, nilichogundua watu wengi wanaumiza watu maarufu kwa njia ya kuweka mambo public, hata pale ambapo hawana makosa yatasukwa ya kusukwa na mtu mwenye sababu. Wanadhani ndio hofu za wengi, hivyo huitumia kama fimbo ili watudhalilishe kwa uongo na kuwanyima uhuru wao. Uhuru wangu upo pale pale na kesi iliyokuwepo itaendelea yote heri. 8, nimeliweka ili wazi kwa heshima ya watu naofanya nao kazi na si vinginevyo. Sijawahi kumdhulumu, sina nia kumdhulumu, sitakaa ni mdhulumu. Hiyo ni hasira yake ya kumsimamisha kufika ofisini na si vinginevyo. Atakayeamini ataamini, asiyeamini asiamini. Nimemaliza. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.